Hawa watu wa aina nne ambao Mtume amewatoa kwenye wajibu wa kuswali Ijumaa, kuna watu sasa wamewafundisha kwamba adhuhuri yao haiwezi kuswihi mpaka watu watoke Ijumaa. Kuna mafundisho hayo yapo mitaani kwamba wakina mama sasa wanaoswali majumbani hawawezi kuswali adhuhuri mpaka waone kwamba watu wametoka Ijumaa, na hii sio sawasawa. Wao hawana mafungamano na Ijumaa, sawa? Hawa waliotolewa watu wa aina nne hawa hawana mafungamano yoyote na swala ya Ijumaa. Wao wataswali muda wote wa utakao, hawawezi kusubiri mpaka watu wamalize kuswali Ijumaa alafu ndo na wao waswali, haiwezekani. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, watu wanatakiwa wafahamu. Watu wengi sana wenye udhuru wa kuswali Ijumaa utamkuta, mimi siwezi kuswali mpaka watu watoke Ijumaa. Hakuna sharti hilo. We madhali muda wa dhuhuri umeingia na we Ijumaa ikuhusu, we ni mgonjwa, swali ya dhuhuri yako, kwisha habari. Sasa nilitaka kuongeza hilo ili kutoa hicho kigagaziko kwenye majumba huko ambayo ya watu ambao hawalazimiki kuswali Ijumaa na watu hawaswali ya dhuhuri, wanasubiri mpaka watu watoke Ijumaa, na wakati sheria imewaruhusu waswali ya dhuhuri wakati wa dhuhuri utakapokuwa umeingia, na dhuhuri inaingia mapema kabla hata watu hawajaswali Ijumaa. Saa 6:30, saa 7 kasoro adhuhuri ishafanya nini? Ishaingia, yeye anaweza akaswali. Na ndio maana mwanamke ukiwa umeingia wakati wa dhuhuri, wa mwanzo wa dhuhuri, na wakati wa dhuhuri umeingia, anaweza kuchukua udhu akatawadha akaswali raka nne za dhuhuri, akawa amejichelewesha mwenyewe, anapika sijui anafanyaje, inafika saa 7 kamili anapata siku zake. Hii swala ana deni nayo, kwa sababu wakati wa swala uliingia, yeye hajaiswali mpaka akaja akapata udhuru. Hii ataiandika, siku zake zikiisha ajue ana deni la swala fulani, kwa sababu uliingia wakati wa swala na ukaingia wakati ambao yeye anaweza kuiswali ile swala kwa kwenda kuchukua udhu na kuswali rakaa nne, lakini hakufanya hivyo. Sheria inamruhusu, sio lazima aswali ile mapema, lakini kwa sababu ule wakati aliujubi ushaingia, wakati wa kulazimika kuswali ushaingia, yeye akafanya mambo yake mengine, hii swala atakuja kuiswali tena kwenye madhehebu ya Imamu Shafi. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tuishie hapo leo. Kesho inshallah tutaanza shurutul juma, sharti za kuswihi swala ya Ijumaa.